Vipi mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, niendelee kukukaribisha tena katika kujua kile ambacho kimeweza kuendelea katika msiba wa mtangazaji aliyekuwa maarufu sana kwa jina la Dida Shaibu. Mtangazaji huyu ameweza kuacha majonzi mengi sana kwa watu wengi. Ameacha kuanza pengo kubwa sana katika tasnia ya habari. Watu wengi wamekuwa wakimlilia, hasa wanahabari wenzake wamekuwa wakimlilia sana, kwani ameacha pengo kubwa sana. Lakini tunamuona Juma Lokole amekuwa amelia sana kwa huzuni, akieleza vitu mbalimbali kuhusiana na Dida. Lakini pia machungu alionayo ni kwa sababu alikuwa anafanya naye kipindi kimoja, kwa hiyo lile pengo haliwezi kufutika haraka, kwa hiyo bado anaendelea kwa huzuni. Lakini pia tunaona salamu za pole kutoka kwa watu mbalimbali ambao wameweza kujumuika katika msiba huo. Tunamuona Haji Manara, lakini pia bila kumsahau Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutuma salamu za pole, kwani msiba huo umemgusa sana. Bila kusahau wanamuziki mbalimbali wameweza kutoa salamu za pole. Lakini tunaona mume ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa mwisho pia anaeleza kwa machungu nini ambacho kimeweza kumkuta hapa mwishoni mpenzi wake Dida. Lakini pia kaka yake ameweza kuelezea chanzo cha ugonjwa wake. Na muda huu watu wapo nyumbani kwa mama yake Shekilango kwa kuendelea na msiba. Maziko yanafanyika siku hii ya leo. Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Tunaendelea kutoa pole kwa watangazaji wa Wasafi FM na watu wote walioguswa na msiba huu. Hii ni Gift.